Ni nini?
Maandamano!
Tuesday ni nini?
Maandamano!
Tunaambia Kasongo ni one, Kasongo ni one.
One time! One time!
Mara ya chakula imepanda, mara ya mafuta hakuna.
Utajua
Oburu, hautamaliza miezi 4 kama hujaenda,
Simamisha.
unakufa kesho.
hautamaliza. Mimi kama Ronald Wanjala, chairman wa chama cha DCP Embakasi East, mimi nataka kusema hivi, baba yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesema on Tuesday tuko kwa barabara.
Kabisa. Yes. Hey. Yes. Kabisa.
On Tuesday tuko wapi?
Kwa barabara.
On Tuesday tuko wapi?
Kwa barabara.
On Tuesday tuko wapi?
Kwa barabara.
Mtaangusha Riggy G?
Hapana.
Mtaangusha Riggy G?
Nawe.
Mtaangusha Kalonzo Musyoka?
Nawe.
Mtaangusha Kalonzo Musyoka?
Nawe.
Tutaenda kwa barabara, lazima tupewe demand.
Yes. Yes.
Na sisi tunasema hivi, William Ruto kama hutusikii, William Ruto kama hutusikii, this time round, this time round utatusikia cha lazima.
Hey. Yes. Yes. Kabisa.
Wacha venye tulikuja tukakula mchele pale parliament.
Ati unakula.
This time round tunakula lunch pale Ikulu.
Yes. Kabisa.
Na sisi tunataka kusema hivi, mapolisi wa Kenya, kila kitu tunataka security.
Kabisa.
Na pia kama mwezi tupea security, mkae kwa nyumba.
Mkae na mama zenu.
Tutakuwa na security sisi wenyewe na tutatembea kwa amani mpaka pale State House tupeane hoja zetu.
Kabisa.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi kama kijana mchapakazi hapa Embakasi East, kama chama ni wa chama cha DCP, tuko ready kwenda kwa maandamano.
Kabisa.
Ulikuwa umetuchelewesha Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ulikuwa umetuchelewesha zaidi, lakini on Tuesday ni kesho peke yake.
Yes. Kabisa. Tulikuwa tunangoja.
Tuesday ni nini?
Maandamano.
Tuesday ni nini?
Maandamano.
Tunaambia Kasongo ni one, Kasongo ni one, Kasongo ni one.
One time. One time. One time.
Mheshimiwa Kasongo, bwana, usitutishe kwa sababu hii nchi ni yetu sisi wote,
Hatukubembelezi.
Hatuuziwi uoga.
na lazima tudili na wewe accordingly.
Kabisa.
Tutatembea na wewe hapa kwa hapa na to make sure wewe umeenda Sugoi.
Yes. Kabisa.
Rigathi Gachagua ndio solution ya hii nchi.
Kabisa.
Na sisi tunataka kuambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu tunaona Mheshimiwa Rigathi Gachagua anapiga siasa safi, anaongea kila mahali ni Rigathi Gachagua. Wewe Kalonzo pia toka nje uongeleze wananchi.
Kalonzo toka.
Kalonzo toka nje uongeleze wananchi.
Toka.
Mheshimiwa Fred Matiang'i tunawapenda, lakini mtoke nje.
Toka Kalonzo toka.
Kalonzo toka nje.
Toka nje.
Kalonzo, sisi tunakupenda.
Hey.
Kalonzo Musyoka tunakupenda, lakini pia wewe toka nje uitishe rally venye Mheshimiwa Rigathi Gachagua anaitisha rally, aongeleshe wananchi, ongelesha sisi.
Kalonzo toka. Yes. Yes. Yes.
Sisi ndo wananchi na tuko one term na tunawasupport, lakini wache kutulalisha. Kama tunasema tunaenda kwa barabara, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mimi nataka kuambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, on Tuesday Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameitisha maandamano na tunataka tukuone kwa barabara pia wewe uko kwa maandamano.
Twende wote. Ndio.
Viongozi wote watoke tuende kwa maandamano, na nyinyi ndio mtakuwa front line.
Yes. Yes.
Kabisa.
Sisi tutaacha mabibi kwa nyumba, tuache watoto kwa nyumba, tunaenda pale State House ku make sure
Tumekula siku zao.
watoto wetu lazima maisha wanaishi ikuwe maisha mzuri.
Kabisa.
Kabisa.
William Ruto amefinya mpaka hata saa hii ukienda kwa nyumba haiwezi simama.
Haiwezi, itasimama aje?
Ah?
Ukienda kwa nyumba haisimami.
Mami.
Itasimama aje na watoto wanalia?
Ah, kabisa.
Mara school fees iko juu, mara chakula imepanda, mara mafuta hakuna.
Hey.
William Ruto amechukua yote ameweka kampuni Sokoi.
Ruto unafanya hata vijana waoi.
Hata wasichana wengi hawataki kuoa
Unafanya hata vijana
Wapi?
kwa sababu ya William Ruto.
Ndio.
Sasa William Ruto, on Tuesday tunataka kuonana na wewe one on one, omundu kumundu, na tunataka kukuonyesha ya kwamba Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anasimamisha maandamano yetu.
Omundu kumundu. Kabisa. Yes.
Saa hii hakuna mtu atasimamisha maandamano yetu.
Nayo. Tunaenda nayo.
Tutadili nayo na wewe, sisi na wewe tutapambana, tutatembea na wewe mpaka mwisho.
Kabisa.
Na mwisho ni Sugoi.
Kabisa.
Na mwisho ndio hapo Sugoi penye mwenzangu amesema
Weta atakuwa watchman wako.
mambo ya Oburu. Mimi nataka kuongelea mambo ya Oburu nikimalizia. Nimesikia Oburu anasema ati Edwin Sifuna Ati Raila alikuwa amemfukuza kama Secretary General.
Alikuwa amemfukuza.
Sisi tunajua Raila Amolo Odinga akienda kwa mchanga hivi pup, mwenye alikuwa Secretary General wa chama cha ODM na bado ndio Secretary wa chama cha ODM ni Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Ni Sifuna. Sifuna. Sifuna.
Na wewe kama unataka kusema ati Raila alikuwa amefukuza Sifuna, tupee siku gani na barua yenye Raila alimwandikia na hiyo signature ya Raila Amolo Odinga.
Hao warudishe tu pesa yenye walikula, waache kuleta ujanja.
Nyinyi mmeenda kwa pale pale Ikulu, mmekula pesa ya William Ruto.
Warudishe.
Rudisheni pesa.
Muende mchukue ile pesa ya William Ruto mumrudishie.
Warudisha. Wanga Judas Iscariot. Junet Mohamed, rudisha pesa bwana.
Kwanza ile kitu mimi nataka nimeona Gladys Wanga na Junet Mohamed ndio wanasukuma Oburu, enda uongee hivi.
Acha upuzi.
Huyu ni mzee mnampea pressure atakufa haraka.
Achana na mzee.
Mnataka kuua Oburu.
Kwa pesa mingi.
Junet Mohamed, mbona mnataka kuua Oburu?
Hata kukula ile pesa mingi akukula.
Tafadhali wachane na huyo mzee. Wachaneni na Oburu kabisa.
Achana na huyo mzee. Hajamaliza machozi ya ndugu yake.
Sisi tunataka kuambia Oburu, Oburu,
Mtapea tu huyo mzee pressure bure.
Oburu, umepewa party leader wa ODM.
Mtamuongezea ingine. Yes.
Hiyo chama iko pale kwa ODM ni pesa mingi sana.
Mingi sana.
Inashinda ile pesa Ruto anakupea.
Kabisa.
Enda ukae ukule hiyo pesa ya ODM.
Kabisa.
Lakini ile pressure utapewa na wananchi, Oburu, au utamaliza miezi 4 kama hujaenda.
Utajua Simamisha. Utakufa kesho.
Au utamaliza ile pressure vijana tutakupea Oburu.
Utapata ndugu yako.
Utakuwa unakaa hivi, maji yanatoka hivi kama pirigori. Unajua pirigori? Oburu, unajua pirigori?
Ajui.
Maji yanatoka kama pirigori ndugu yangu. Wachana na vijana.
Achana na chama.
Wachana na Babu. Wachana na Sifuna. Wachana na Osotsi. Wachana na Caleb Amisi. Wachana na James Wakili Orengo. Hao ndio viongozi tunatambua.
Kabisa.
Na chama ya ODM iko na wao.
Kabisa.
Kama wewe unataka kucheza na hao vijana, Oburu, Oburu, unataka kufuata ndugu yako?
Utaanguka mapema. Kufa.
Sisi tumekupea 24 hours.
Ufikirie.
Uende resign kutoka kwa UDA na ODM. Uende resign, utoe hapo, utoke kwa hiyo broad based government. Urudishie mwenye chama kwa sababu Sifuna ndiye akona certificate ya ODM. Hakuna mtu mwingine.
Hakuna.
Asanteni sana, wacha ndugu zangu pia waongee. Mungu awabariki.